Messi anatoka nje. Ronaldo anatoka nje, Ronaldo yeye nani asitoke nje bwana?
Lakini leo performance yake ilikuwa poa kweli kweli.
Tumefahamu ile brother. Yaani mchezaji mkubwa si performance ipo juu, game linakataa. Toka kaingie mwenzio, mwenye bahati, yani bahati una. Sawa? Aingie mwenzako amalize mchezo. Sasa inatuma mno. Imetuma mno. Kitu tumechukua mashindano huu ndo mpira. Sawa? Narudi nyumbani. Nyumbani ni mbali mno bro. Sawa? Yaani nyumbani ni mbali mno. Injinia asikie.
Wapi?
Mkulanga na ndani huko bro. Yaani nyumbani ni mbali sana. Na sirudi nyumbani mpaka saa 6 usiku.
Engineer asikie nini hapo? Engineer asikie nini?
Asikie maumivu wasi tunaumia. Huu ni uzembe mdogo mdogo umefanyika nyumbani. Mtu anapiga mara mbili, mara tatu mfululizo. Mara tatu. Alisuluhu hapa akatupiga kwao. Leo 2-0. Oh bro, inauma sana. Bora ingo 2-2.
Mepoteza mechi mbili, wakaona wafanye mabadiliko ya kocha, naenda kupoteza mechi ya tatu.
Uzembe.
Uzembe ulikuwa
Kocha walimsakiza tu kocha. Gamondi alikuwa na shida.
Alikuwa uzembe unani?
Uongozi. Kwa sababu huwezi kufukuza kocha kufunga mechi mbili. Bro, haiwezekani. Wangevumilia tungemfukuza leo kama tungefungwa na yeye. Sababu leo kocha leo anaona sababu zake. Kocha anafanya sababu.
Ndio.
Mashabiki watake leo kocha asema mashabiki. Anagairi bila kumtoa Pacome, anamtoa Max Nzengeli. Asiye kuwa na kosa. Timu nzima mcheza vibaya, tumeona haipushi mbele. Yaani bro, tunaumia leo, tumeumia leo. Yaani wajua tumeumia si leo, lakini tunarudi nyumbani.
Poleni sana.
Haina tumepoa brother, lakini wa Gamondi uongozi wa Yanga wajue sisi tunaumia. Tumeumia vibaya.
Kwa hiyo mnamkumbuka Gamondi?
Brother. Wasikie. Leo yani Gamondi tulifungwa na Belouizdad na Belouizdad nyumbani kwao. Hapo tukampiga tatu, mpira mwingi vibaya, lakini leo 4. Lakini brother leo tuko nyumbani kama tupo nini? Hatufahamu kwao tutakuwaje.
Jean Baleke hajacheza vipi hiyo mnaizungumziaje?
Hatusifahamu mwalimu alimuonaje mazoezini tangu zamani.
Uwezo wa Prince Dube?
Dube hana shida. Leo timu mzima mbovu kwa sababu hebu cheki mpira tumpiga kwa jamaa golini kwao. Tumepiga mpira mingapi ya maana, labda tumekosa kosa. Hakuna kosa kosa magoli zile. Tumecheza vibaya.
Leo imecheza vibaya.
Sawa, timu imecheza vibaya. Lakini
Kwa sasa Yanga ni mbovu hii kwa sasa hivi.
Yanga sio mpira.
Yanga sio mbovu.
Huu sio mpira wa Yanga huu.
Ndio mpira.
Huu mpira wa leo sio wa Yanga.
Ndio mpira blaza huu.
Mpira tuliozoea Yanga.
Huu ndio mpira. Ila hivi
Huo sio mpira wa Yanga.
Ndio, hebu tuambie umepokeaje
leo
Yanga na mpira
matokeo haya leo?
leo ya kwanza, mechi ya kwanza leo sawa.
wake, huo sio mpira wa Yanga. Yanga na mpira wake.
Tunawaombea mechi ya pili wajirekebishe.
Mechi ya pili wajirekebishe. Asante sana. Ndio bwana, vipi?
Ndugu mwandishi wa habari, huu mpira wa leo sio wa Yanga.
Geuka hivi, angalia kamera hizi kidogo.
Yanga tuna mpira wake tunaojua sisi.
Upi huo?
Huo mpira ambao tunaupiga Yanga, South Africa wanaujua. Na sio South Africa wanaujua mpira wa Yanga.
Leo mlikuja kutambulisha gusa achia twende kwao, imegoma.
Bwana, ndugu mwandishi wa habari, kwa leo mpira huu mwenyewe nashangaa. Yanga hii ndo tunacheza mpira huu, wachezaji wote, kila mchezaji, yani tumeshindwa kwa maintain Al Hilal. Mpaka nashangaa nini kinatukwamisha. Kila wachezaji wazuri tunao, isipokuwa wachezaji wa Yanga fitness hawana. Sasa imepungua.
Si mlikataa wenyewe mechi za ligi, wenzenu walienda kucheza.
Leo hii nakiri wazi, wakati wanasema wapinzani wenzetu wachezaji wetu fitness hawana, tulikuwa tunakataa. Leo tumekwenda kudhibitisha baada ya kukutana na Al Hilal. Maana siku zote huwezi ukajiona kosa lako usipocheza na bingwa mwenzio. Leo nimecheza na bingwa, yule ni bingwa mwenzangu, unacheza klabu bingwa. Leo ndio nimekwenda kudhibitisha kwamba wachezaji wa Yanga fitness hawana. Hivyo na washauri benchi la ufundi pamoja na makocha wa viungo wao wawape mazoezi wachezaji ya kuweka wawe na fitness. Na kuanzia leo wachezaji wote watokee kambini, wasiwache wazurule zurule kama ilivyokuwa amewaachia Gamondi. Kocha akae na wachezaji kambini na benchi la ufundi wakae wajitathmini kwa mechi ya leo, kuona ni jinsi gani mechi zijazo wanatupa furaha. Yanga ndio timu inayoongoza kutupa furaha mashabiki kwa hapa Tanzania. Leo hii tunaikosa furaha, mechi ya ngapi mfululizo tunapoteza.
Mapema vipi? Kubali usikubali, hatuna mapema brother. Naam. Wachezaji ni kweli wametumika, lakini hawajitumi vile vile. Wachezaji hawajitumi. Wanatakiwa wachezaji kupambana. Brother, katika mafanikio sasa hivi ni kupambana. Yanga tulishazoea mpira wa spidi. Wanacheza mpira wa slow, mpira slow, mpira slow. Sio bonanza hii brother. Hapana. Kuna mbinu wakati fulani wanakwambia unapofundishwa technique lazima na wewe uwe na tactics. Unaposhindwa technique unatumia tactics. Sasa umeona ni mbinu gani za mchezaji binafsi anazitumia yeye kushambulia.
Tumemuona Pacome. Pacome ndo alikuwa anafanya nini? Anapambana. Lakini wachezaji wengine walikuwa wanafikia pahala. Kama tunamjaribu yeye tunapiga nje ndani. Unaona
Golikipa wao pia amezuia magoli.
Hapana, magoli gani brother? Amezuia magoli nani, mashuti mawili. Mashuti yenyewe mashuti hafifu. Kwa mfano kuna shuti moja anapiga sisikii. Hata mimi mwenyewe nafunga ile shuti.
Unasema Yanga hamna uvumilivu. Nini kifanyike?
Hatuna uvumilivu, huyu kocha hajitathmini. Kwenye michezo huu kama unakutana na kosi inakuwaje? Kama unakutana na Mashujaa inakuwaje? Sinafunga kwa sababu nimeangalia timu hii uwezo wake kama Ken Gold, lakini bila michezo ya kati tutafungaje? Bila kujituma tunafungaje?
Al Ahly kama
Anajiresi, anafanya hesabu za kitoto.
Lakini kocha amekuja juzi tu, kwa nini unampa lawama kocha wakati bado ni mgeni katika timu?
Unawezekana kweli ukapanda basi la kwenda Mwanza alafu likalikia Kibaha, unashuka unapanda lingine. Makocha wako wengi wana uwezo.
Baleke hajacheza leo, labda mna namna ya kuzungumza.
Kwa nini hajamuingiza?
Jean Baleke hajacheza leo.
Kwa nini hajamuingiza Baleke? Na anajua kwamba kule mbele ameshamuona kwanza Kibabage pale. Kibabage ameshaomba sababu. Mchezaji anapoomba sababu mtoe. Ina maana ile goli ya pili imetokana na nani? Lakini huyo Kibabage hawezi kukimbia tena.
Vipi Prince Dube quality yake?
Prince Dube kashachoka. Yule kama ni misumari yule ndiye alikuwa anatakiwa afanywe sababu. Kwa kama ni misumari ndio kabisa imeshamwenea.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana.